Lucy Mora mwenye umri wa miaka 31 kutoka Butere anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Mbale, kaunti ya Vihiga baada ya kudungwa kisu na mumewe kufuatia ugomvi wa kinyumbani.
Wakati alikuja aliniomba shilingi 40. Hiyo 40 nikamwambia sina. Wakati nilikataa akaniambia nataka hii 40 ama nataka nitembee na kichwa yako. Nikafikiria ni mchezo. Wakati nilimpatia karudi, niko na kabaa kidogo. Akachukua, akaniambia nataka tena pombe. Nikakataa, vile nilikataa nikamwambia hiyo ni school fees ya mtoto. Ndiye akachukua kisu na akanidunga. Wakati aliponidunga nikatoroka, akataka tena kudunga na mtoto. Mtoto na yeye watu wakamuokoa, wakamficha.
Lucy ni mwenye uchungu baada ya kuvamiwa na mumewe Ephraim Malenge. Anaelezea kilichojiri mumewe alipochukua kisu na kumdunga sehemu ya siri pamoja na matiti. Sababu haswa iliyompelekea mumewe kumtendea unyama huo haijabainika, japo inakisiwa kuwa mumewe alikuwa amepata uvumi kuwa mkewe alikuwa na mpenzi mwingine.
Wakati tunakaa kikanisa, anaomba msamaha, tutakaa na yeye vizuri kwa muda, tena inafika mahali tena anabadilika, anakuwa tena. Sababu ni mume wa watoto, tunaweza kaa kama kifamilia na tukae tusikizane na familia isonge mbele.
Mwathiriwa anatarajiwa kuandikisha taarifa ya polisi ili kuwezesha uchunguzi kuanza. Nikiripotia Shahidi TV, jina langu ni Titus Ouma.